Kwa maana ya Ruvu Shooting ambao wanatokana na kikosi cha 232. Wakati ule walikuwa ni baba mmoja mama mmoja. Ni Ruvu Shooting kutokea hapa Kibaha Mabatini mkoani Pwani, mchezo ambao unaonekana kuvuta hisia za mashabiki wengi sana wa mchezo wa kabumbu. Timu zote mbili zikiwa zinatoka vyumbani kwa ajili ya kwenda uwanjani moja kwa moja kuoneshana kazi. Jopo la wachezaji wa Coastal Union akiwa mkuu wa waamuzi wa mchezo wa leo Ali Mnyupe kutokea Morogoro ndiye mwamuzi wa kati, akisaidiwa na Kasimu Mpanga akitokea Dar es Salaam Tanzania, lakini Maria Mwaka. Na kwenye miaka mitano ya hivi karibuni ambapo wamekutana, Wagosi wa Ndima wamepata ushindi katika mchezo mmoja, jopo la waamuzi likiongozwa na utawaona Wagosi wa Ndima. Hiki ni kikosi cha maafande kwa maana ya Ruvu Shooting, mabadiliko kiasi kwenye kikosi chao. Langoni Mohamed Makaka, Kasantosh Mazengo. Mfumo ambao wanautumia ni mfumo wa 4-4-2. Wagosi wa Ndima wenyeji wa barabara ya 11 mkoani Tanga. Charles Boniface Mkwasa, huyu ni kocha mkuu wa Ruvu Shooting, yuko hapo. Michezo miwili wakatoa sare katika michezo miwili na wakapata ushindi katika mchezo mmoja. Kumbuka alikuwa Gwambina, na baadhi ya nyota ambao walikuwa Gwambina ni pamoja na Gustavo Simon yupo kwenye kikosi. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa kuashiria kuanza safari ya dakika 45 kipindi hiki cha kwanza. Huyu Musa Saidi Athumani takwambia hapo baadaye. Nafasi ile mwamuzi anasemaje? Anasema ni madhambi yale, na kadi ya kwanza ya njano inakwenda kutolewa, wakati huu akipatiwa Amani Peter Marcel na uchezo ule mpira, mlinda mlango unakwenda nje. Amefanikiwa kuvuka ukuta la 2 3. Marcel ingiza kona ndani ile, weka ile, cheza uzuri sana mlinzi akiutoa mpira. Allah! Mchezo kwa faida ya wakati huo Wagosi wa Kaya kama hawaelewi kile ambacho kimetoka moa. Mustafa Simon umetengwa ule, bale anacheza uzuri sana Mohamed Makaka. Gustavo Simon na Sopo. Sopo Abdul Suleiman anapiga watu matobo hapa. Ingiza ndani kule namna gani, bado mpira unakataa ule mpira unakwenda nje. Kazi nzuri kweli kweli. Na Abdul Hamisi Suleiman Tenje umekwenda nje ule mpira na umeguswa na kuwa ni mpira wa kona. Nasi tunasubiri kuona inakwenda kuzaa nini. Nyunyiza kona ndani ile. Makaka anaucheza ule mpira anakwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari. Nathaniel Chilambo bado hajaondoka sawa sawa. Mtenje Albano Juma. Mustafa Simon anapoteza mpira. Mtenje ametulia sana leo. Ingiza mpira ndani kule sasa. Mustafa bado anaikwa chini Amani. Mwamuzi anasema nyanyuka, hakuna penalty nyepesi. Kipenga cha mwamuzi wakati Ali Mnyupe kutokea mkoani Morogoro kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Hakuna bado ambaye amesimama kwenye mpira ule, anakwenda kuianza mbungi ile. Tuseme tu ahlan wa sahla wa marhaban bikum, karibu tena kwenye matangazo ya papo mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara NBC Premier League. Swita Nathaniel Chilambo anatengewa tena. Chilambo Nathaniel kwenye kisanduku, tia mpira ndani ule namna gani hapa? Anakwenda kucheza mpira uzuri kweli kweli, mlinzi wakati na kuondosha mpira ule. Hamza Uledi tenga mpira ndani ule, Hamaji maji mengi kaunawa mpira kwenye mikono yake. Alijitahidi sana kuweka mpira ule pembeni, kucheza mpira na kuondosha kwenye eneo hatari. Ulikuwa mpango mzuri sana, lakini utasifu safu ya ulinzi ya Ruvu Shooting. Hamadi Rajabu maji mengi, footwork yake ni nzuri sana. Anajaribu kuondoka taratibu sasa nao Adam Uledi namna gani hapa? Poteza nafasi ya wazi ile. Ni benchi ambalo viongozi wa juu Melis Medo jaribu kuongea na Hash Masudi Msonga, Charles Boniface Mkwasa Master anakwenda kuonywa kwa kadi ya njano. Amekwenda kuonywa na kadi ya njano Mubarak Hamza, kadi ya njano.
Jaribu kuondoka sasa, Sadat nyingiza cross ndani ile, cheza uzuri sana. Musa Mbisa alikwenda akaucheza mpira ule. Kona ndani ile inachezwa na kichwa inakwenda kuondoshwa katika eneo la hatari. Lakini bado anautengeneza mpira tena pembeni huko. Adam Uledi anapoteza umiliki wa mpira ule. Bado wanaondoka wao sasa. Pius Charles Buswita. Sadati Mohamed, 1 2 3. Sadat Mohamed anautia mpira kwenye kamba. Sadat Mohamed ameingia kutokea sabu, super sabu inalipa kweli kweli. Wanampepea mashabiki wa Ruvu Shooting akiwabusu mwa mwa, na wamemkumbatia kweli kweli. Iko mwingine tena anafanyika hapa kwa upande wa Coastal Union, kwenda nje. Benedicto ameingia, cheza uzuri sana leo, anacheza kutokea pembeni, lakini muda mwingi yupo katikati. Ameutenga ule mpira sasa. Chilambo ingiza ndani ule mpira na nyaka uzuri Musa Mbisa. Ni karibu kabisa na benchi la ufundi. Elias Maguli miongoni mwa wachezaji ambao na sasa anakipiga dhidi ya mambo bado yale. Haya, tia mpira ndani ule sasa. Mipango inaanza, pasi mpenyezo Sopo Abdul Selemani, tia mpira ndani, ukataliwa ule. Unakwenda kuchezwa tena namna gani? Anakaa uzuri sana Muhammad Makaka kwenda kuzima mipango ile. Na kuna mchezaji mmoja kwa sababu ya mkono wake ule amewekwa tayari bandage. Haya ndiyo mauzauza ambao walikuwa wanaelekea langoni, na hiki ndicho mabadiliko yanakwenda kufanyika. Haya, tuone nani anakwenda nje. Hii ndio kidedea, unaweza kusema hivyo. Victor Patrick ingiza ndani, inacheza uzuri sana mlinzi wakati akiucheza na kuondosha Michael Masinda. Ameshuka daraja katika msimu uliopita. Sopo Abdul Hamis Selemani, Sopo weka cross ndani kule, anacheza uzuri sana Santos Mazengo kwenda kuondosha mpira, bado haujaondoka sawa sawa. Victor Patrick anapoteza umiliki wa mpira ule, wanakuja kuiba tena, anakwenda kucheza Victor Patrick, lakini akienda kuchukua nafasi ya Chidi Boy, wenyewe wanamuita hivyo. Rashid batiza ule mpira, bado anakuja kucheza Msala Shaban, anakaa uzuri Saadati Mohamed ndani ya kisanduku sasa. Saadati kiza ndani kule, mpira unachezwa unakwenda kuondoshwa, bado goalkeeper alikuwa hajanyanyuka vizuri. Simama uzuri sana Mtenje Albano Juma, ndefu ile ataukuta, naam ameukuta. Alichokifanya ni tofauti kabisa na kile ambacho wengi wamekitarajia. Ni ishara ya nini hiyo? Subiri tuone kona yake itakuwaje. Hans Masudi nyinyiza ndani kule, namna gani ule mpira umekwenda kutambaa katika besa ile, umerejea katika dimba. Oh, Almanusura hadithi ibadilike hapa. Weka tena cross ndani ile, Makaka anacheza unamtoka na ukamata tena. Makaka Mohamed Kuha Idi meneja. Potea potea. Makaka akipanga ukuta wake. 1 2 3, Mtenje nyunyiza cross ndani ile inachezwa na kichwa inaondoshwa, lakini madhambi wakati huo tayari alikuwa amefanyika. Rusha mpira mrefu juu huko sasa. Na kipenga cha mwamuzi Ali Mnyupe kutokea Morogoro kinapulizwa, na hii ni ishara ya kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha pili, zinatufikisha tama kwenye dakika 90 za mchezo wa leo. Na leo wamepambana, wameokota alama 3, na hii inakuwa ni kama marejeo katika msimu uliomalizika. Gosho Kaya wanabakia na alama zao zile zile mbili. Poteza nyumbani, wamekwenda kupata ushindi ugenini, na leo tena wamerejea nyumbani, wamekuja kupata ushindi. Full time kunako dimba la Mabatini hapa Kibaha Mlandizi mkoani Pwani.